Wanataka kuinuka. Alafu tena hii ndo masaa tena wanataka kutumia si kama vijana kufight kijana mwenzetu. Hii si kitu nzuri. Raila yenyewe, mimi nikisema tu kweli mbele ya media, Raila amechoka. Raila alikuwa anasema punda imechoka. Hiyo punda sasa ni Raila kuna miaka 80. Tupe kijana mwenye ako 34 years, hata yeye mwenyewe alipigia babake kelele pale City Stadium. Akaanza party yake. Party ya babake alikuwa na party ya Ford Kenya. Akatoka Ford Kenya akaenda akaform party yake, ndiye akaelektiwa Lang'ata. Sasa mbona tu support Babu? Babu ashatoa anataka kusimama, yes. Babu kijana mdogo amesimama na tena wanatumia vijana kumpinga. Hii ni kitu mbaya sana. Alafu kitu ya pili nikimalizia, hizi vitu za kusema TB ODM, mimi sioni future ya ODM. Raila akienda AU in case hiyo ODM ibaki, unaona madeputy party leaders wawili wameachwa, hiyo ODM itagawanyika, na mimi sioni hata hiyo ODM ikifika 2032. Sasa kwa sasa hii tunafaa tu support party inakuja. Hata ODM ilianza kidogo wakiwa na Ruto after 202 walianza tu party kidogo. Ya mwisho nikimalizia, mimi si mtu wa TBM wala ODM.
Eyawa.
Mimi ni mtu wa Farmers Party. Party ya vijana imeanza. Hiyo najua mjaisikia.
Inajiita?
Farmers Party.
Eyawa.
Sauti ya wakulima. Party ya vijana. Hii ni party imeanza sasa. Hii ndio itawakilisha. Achana hii.
Party leader ni nani?
Party leader ni alikuwa gubernatorial seat wa Murang'a County, lakini kwa sasa next time chairman wa KICC kwa sasa hii alikuwa yeye ndiye alikuja akamaliza corruption zote KEMSA.
Oh, yeah.
Hizo bilioni zote nyinyi, yeye ndiye alikuja akamaliza hizo scandal. Sasa kwa sasa hii mimi ni member Farmers Party. Hii ndio party inaweza tupeleka mbele. Achana TB, mnafanya vijana wanataka kuuana juu ya ODM. Thank you very much. Nani next?
Nani anataka kuongea tena?
Sawa, iko sawa.